Fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kusali sala ya dhuhuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atukubalie sala hii na atukubalie ibada nyingine tunazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Pamoja na utambulisho uliofanywa na sheikh wetu wa wilaya na kuniomba nizungumze japo kidogo, la muhimu sana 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 ni kuhusiana tu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli ulivyo, sisi binadamu tunasema khuliqna lil abadi, tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Kwa hiyo tunahama hatua moja tukwenda hatua nyingine. Tulikuwa kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu na ilhali mlikuwa ni wafu. Kipindi gani? Tulipokuwa katika uti wa mgongo wa baba zetu. Kwa hiyo tulihama kutoka eneo hilo la uti wa mgongo kuja kwenye tumbo la uzazi la mama. Sawa. Baadaye tunahama kutoka kwenye tumbo la uzazi la mama tunakuja katika ulimwengu. Tumehama. Baadaye tunahama kutoka katika dunia hii kwenda kwenye ulimwengu wa barzakh. Ulimwengu wa barzakh ni maisha ya kaburini ambayo kwa vyovyote itakavyokuwa, kama tunavyosoma kwamba ndio kituo cha mwanzo katika vituo vya akhera na kituo cha mwisho katika vituo vya dunia. Na baada ya maisha hayo tunahama kutoka kwenye makaburi. Sasa kituo cha mwisho kitategemeana na chaguo ulilolichagua duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme Uislamu umeweka haki saba za msingi. Haki saba za msingi. Haki ya kwanza kabisa wanasema ni hakul hurriya. Nini? Hakul hayati, afwan, haki ya kuishi. Uislamu umeiweka hiyo kuwa ni haki ya kuishi. Sasa siwezi kusoma zote saba, lakini niende kwenye nukta ninayokusudia, hakul hurriya. Uislamu umekupa uhuru wa kuchagua. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo kituo cha mwisho kinategemeana na chaguo lako ulilochagua sasa duniani. Ukipata pepo ni kutokana na ule uhuru uliopewa wa kuchagua. Ukienda motoni ni uhuru wako mwenyewe uliouchagua duniani. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumeombwa dakika 20, dakika 20 ambazo msikitini baada ya sala mtu ana hamu ya kurudi kwenye shughuli zake, na wakati huo msikitini nakuwa kama amekaa kwenye kaburi. Lakini ngoja ile mechi ya Yanga na Simba dabi ichezewe Ali Hassan Mwinyi, watu Kigoma mwaka jana watu waliingia kwenye ile kombe lile la FA, sio? Waliingia saa 6 usiku, mechi kesho yake saa 10. Maana yake nini? Maana yake pepo ni rahisi, moto ni ghali, ambao mtu anaenda motoni kwa gharama ya kosa zake, kwa gharama ya muda wake. Msikitini ni bure, lakini ni Waislamu wangapi? Ndio Waislamu wa Tabora hao waliokuja kusali dhuhuri hapa, ukilinganisha na wale watakaokuwa wamehudhuria kwenye mechi ya Yanga na Simba, wala sio mambo ya bahati mbaya, kiasi kwamba leo watu wamekuwa wakipenda mipira zaidi ya wanavyoipenda dini, wanapenda vyama vya siasa, wala mtu hana wivu wala hahisi tatizo pale itakapokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekashifiwa, kwake sio tatizo. Lakini unaona kuna mtu anazimia kibanda umiza kwa timu yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh alikuwa akusalimia kwa maneno machache.
Kisha inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Sasa kama nilivyosema, namalizia kwa mkuu wa msafara.